Sera, unahisi kwa nini mimi napenda kuongea na watu ambao wanatumia akili? Watu ambao wako tayari kuzitumia akili zao kwenye haya maisha. Unahisi kwa nini mimi napenda kufanya hivyo? Kwa sababu najua katika kuwapata nitawapata hao wachache. Ni bora niwapate hao wachache ambao watakaonielewa, ambao wako kwenye utayari, kuliko wengi ambao hawanielewi. This life it's all about understanding. Na maisha nataka we uyaelewe ili uweze kuishi kiwepesi. Usipoyaelewa utatumia nguvu. Na hicho ndicho ambacho shetani anapenda ukifanye. Anapenda ule kwa jasho, utakula kwa jasho. Yaani utakula kwa jasho. Kwa sababu wale watu ambao kwenye hii, yani subiri nikurahisishie hivi. Kwenye hii shule ambayo tuliopo, sawa, wale watu ambao wataondoka kwenye shule hii, kwamba tumekuja kwenye shule hii na tutaondoka kwenye shule hii. Hii shule inataka tutumie akili kuweza kuielewa hii shule, kuweza kuelewa kile ambacho tunafundishwa. Sasa endapo hautokaa ukaelewa kile ambacho unafundishwa kwenye hii shule, kile ambacho Mungu anataka wewe ukifahamu, utapata shida sana, utatumia nguvu sana katika haya maisha. Utatumia nguvu sana na hautosoma kwa ajili ya hautajifunza ili kuelewa, utajifunza ili kukariri. Na hapo ndipo utakuwa umeanza, yani mwanzo wa kupotea kwako utakuwa hapo, kwa sababu umekariri. Ulikuwepo kwenye shule, ulikuwa unasikiliza, msikilizaji mzuri sana, lakini haukuelewa hata kimoja kati ya vile ulivyovisikiliza, lakini ulivinote, ulivikariri. Hongera. Sasa hii shule inataka akili, inataka uielewe. Na ndio maana utakuta asilimia zote, angalia hili tafiti hichi ambacho mimi nakwambia, watu wote wanaomfahamu Mungu, wanaomuelewa Mungu, huwaga hawahangaiki kwenye haya maisha, hawatumii nguvu. Kitu pekee wanachokitumia ni akili zao. Wanatumia akili zao basi. Kwa wakuti kwenye mtihani, yani ile mtihani umefika, wanahangaika, mtihani umekaribia, mtihani unakaribia, wanahofu ya ule mtihani. No, hawahangaikagi. Mtu wa Mungu huwa hahangaiki pale ambapo kuna, yani anajua kabisa kuna mtihani ambao unakuja. So, anajua anatusua. Yesu ametumia akili yake kwenye hii dunia, kwenye hii shule, katumia akili, kaelewa. Sasa wewe, wale ambao wanahisi kwamba haya maisha it's all about kutumia nguvu, yani bila kutumia nguvu we huli, huwezi ukaishi. Utatumia nguvu sana baby, utatumia nguvu sana. Utatumia nguvu sana. Yaani watu wa Mungu hawatumii nguvu. Lakini huo upande ambao unakwambia ili ufanye hivi, ili upate hichi, unatakiwa kufanya hivi. My darling, huo we bado. We bado. We bado. Utakiwi, yani hizo nguvu hizo Mungu hazihitaji nguvu zako. Anachokihitaji ni hichi, ni akili. Bas. Bas. Na ndio maana mimi nakuwa naongeaga na watu wenye akili, kwa sababu najua wananielewa vizuri, wanaelewa hichi nachokiongea na wanajua thamani ya hiki nachokiongea. Lakini kwa wale ambao Ni wavivu kutumia akili zao, hawatumii akili kwenye ulimwengu. Mnakimbizana, mnakimbizana ili muweze kupata kula yenu. Kimbizaneni hivyo hivyo, kimbizaneni hivyo hivyo. Ipo siku mtanikumbuka, ipo siku mtanikumbuka. Mi nimekaa, nimeamka asubuhi hii, nimekaa hapa naongea na nyinyi. Sifikiri kwenda kutoa jasho langu ili nipate riziki, na naamini nitaishi, naamini naishi. Naishije? Akili. Nishatumia akili yangu kwa namna moja au nyingine, kwa hiyo natulia na relax. Na relax kwa sababu najua haya maisha it's all about ishi. Haya maisha hutakiwi kuwa kwenye surviving mode, unatakiwa kuishi. Sasa wewe unajikuta kwamba umekuja kwenye ulimwengu huu unahisi umekuja kupata shida, umekuja kupata shida ili ule, umekuja kulila jasho lako, na ndio maana unahangaika, hangaika, hangaika. Unapokuja kukaa kutulia, unashangaa ndo muda wako umeisha, kwa sababu unajikuta kabisa kwamba huwezi, kwamba unahisi ukikaa siku hiyo hauli, na usipokula wewe tayari umeondoka, unakufa. Usipofanya kazi hauli, na usipokula unakufa. You are done. Yeah. Ipo siku mtakuja kunielewa. Lakini kwa sasa acha wenye akili wanielewe. Thank you. Thank you guys. Thank you for understanding me. Thank you for liking my videos. Thank you for sharing my videos. Thank you so, so, so much.